Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wa movies in Swahili. Hapa tunaongea kuhusu movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Tunachambua mambo kutoka katika movie. Bana, kama umeangalia series ya Squid Game, series ambayo inapendwa sana, na kama umeangalia episode zote 9, katika episode ya mwisho ya Squid Game pale baada ya Song Gi-hun kukutana na yule mzee kwa mara ya pili kule juu gorofani na kukuta mzee yuko katika kitanda, kama uliangalia kwa makini na umesikiliza kwa makini, kuna game ya mwisho pale ambayo walicheza. Sasa nataka nijue kama umeangalia kwa makini, je, unafahamu kati ya mzee ama Song Gi-hun ni nani ambaye alishinda ile game? Lakini kwa taarifa za kwenye movie ukiangalia pale ni kama vile Song Gi-hun alishinda, hata yeye mwenyewe aliamini ya kwamba ameshinda. E bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag nasema movies in Swahili. Check na mimi kwenye Instagram natumia /tz, Twitter natumia /tz_, au TikTok ni /tz kama vile kwenye Instagram. E bana, sasa baada ya Song Gi-hun kushinda ule mpunga wake ambao ameshinda katika Squid Game, alikutana na yule mzee ambaye alikutana kule juu kabisa katika ile gorofa, akamkuta mzee yuko kitandani pale anaumwa. Wakacheza game ya mwisho baada ya mzee kumwambia kwamba sisi tumetaka kufanya vile kwa ajili ya kutengeneza, kuangalia ni jinsi gani watu hawana ubinadamu, watu wanathamini fedha kuliko kitu chochote. Akamwambia tucheze game ya mwisho. Walikuwa wako juu gorofani kwenye kioo, and then kuna mtu ambaye alikuwa amelewa yupo chini pindi ambacho kuna baridi sana. Akamwambia yule mtu unayemwona pale chini amelewa sana na pale hawezi hata kutembea, na yule ikifika mpaka saa 6 kamili atakuwa amepigwa sana na baridi na atakuwa amekufa pale pale. Akamwambia sasa tucheze game, kama ikifika saa 6 kamili yule mtu hajapata msaada, mimi nitakuwa nimeshinda, na ikitokea kabla ya saa 6 kamili amepata msaada, basi wewe utakuwa umeshinda. Wakaendelea kupiga story pale, muda ukaenda, muda ukaenda, muda ukaenda, muda ukaenda, lakini hakuna ambaye alitokea kwa ajili ya kumsaidia yule mtu. Wakati wanaendelea kupiga story, akatokea mtu mmoja hivi akamsearch yule mtu ambaye yuko pale chini huko amepigwa na baridi anakauka, jamaa akaondoka zake. Baadaye baada ya muda kwenda, mzee akakata roho pale pale, na ikafika saa 6 kamili akaja mtu na polisi. Ni yule mtu ambaye alimsearch mara ya kwanza, and then baada ya kuona mtu jamaa hana kitu akaenda kuita polisi, polisi wakaja kumchukua, lakini muda ulikuwa umeshaenda, saa 6 kamili imefika na yule jamaa kama kufariki tayari amekuwa amefariki. Sasa pale ukiangalia kwa makini ni kama vile Song Gi-hun yeye ameshinda ile game, na yeye mwenyewe pia alimwambia mzee, umeona kuna mtu ambaye amekuja kumsaidia, lakini ukweli ni kwamba Song Gi-hun hakushinda ile game. Bado tunarudi pale pale kwamba issue ni ubinadamu zaidi. Yule jamaa alikuja akamsearch kwanza, akamwacha akaendelea kupigwa na baridi, akaenda ndo akaleta polisi, lakini wakati anarudi jamaa alikuwa tayari ameshafariki. Sasa ni kitu ambacho jamaa hakuweza kushinda ile game, bado game alishinda mzee kwa sababu jamaa tayari alikuwa amefariki na alipigwa sana na baridi, japokuwa alikuja watu wakaja kumchukua pale, lakini tayari alikuwa amekata roho. Kwa hiyo ni kama vile Song Gi-hun aliamini tu mawazo yake, lakini bado mzee alikuwa yupo sahihi sana kwa 100%. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Check na mimi kwenye page yangu ya Instagram natumia /tz, Twitter /tz_, au TikTok nipo pia natumia /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana. Lakini kama bado hujaangalia Squid Game, ni time yako sasa hivi, nenda kwenye Netflix ama tafuta popote pale ambapo utaipata, angalia Squid Game kali kinoma noma. Bana, asante sana.